Naitwa Wakili Susan Boto, natokea Law Associate Advocate. Na kutokana na matatizo mengi ya kindoa sasa hivi yalokuwepo, kupelekea mpaka watu wanauana na watu wengine wanapoteza haki zao na watoto wanakuwa wanatelekezwa. Sheria ya ndoa ya Tanzania haitoi talaka tu bila sababu. Kuna sababu ambazo zimewekwa kwenye sheria ya ndoa ya Tanzania ambazo mtu anaweza akaenda mahakamani kuomba talaka. Kama watu wameshindwana, wanaweza wakaenda mahakamani kuomba talaka. Miongoni ya sababu hizo ni uzinifu. Kama kuna matendo ya uzinifu yamekithiri kwenye ndoa, mwenza mmoja akiwa haridhishwi na matendo yale, anaweza akaenda mahakamani kudai talaka. Kitendo cha pili ni ukatili. Ukatili ni moja ya ambalo limebeba maeneo makubwa sana kwenye swala la ndoa. Kwa sasa hivi kuna vitendo vingi sana vya kikatili ambavyo vinatokea na tunaona hapa kwenye taarifa za habari na kwenye jamii zetu, lakini watu wanashindwa kujua jinsi gani ataondoka kwenye hivyo vitendo vya ukatili. Sheria ya Tanzania ina provide kabisa kwamba ukiona unafanyiwa ukatili na mwenza wako, ni sababu moja wapo ya kudai talaka. Ni bora kuokoa maisha yako kuliko kuendelea kukaa na mtu ambaye anakukatili. Ukatili ni nini? Ukatili ni kama kupigwa, pia ukatili kwa watoto. Kama mwenza wafanyia vitendo vya kikatili watoto, pia ni sababu mojawapo ya kuomba talaka mahakamani. Kuna ukatili wa kuna wanawake wanabakwa na waume zao, pia huo ni ukatili. Kuna wanawake wanalazimishwa kufanyiwa vitendo vya vibaya nyuma ya maumbile yao, pia huo ni ukatili na unaweza ukadai talaka. Kitu kingine ambacho sheria ya Tanzania ime provide ni kutoroka. Kama mwenza wako ametoroka kwa muda mrefu, hajulikani halipo, hamna mawasiliano, hamna chochote na hamna msaada wala malezi yoyote ya kwako wala ya watoto, pia unaweza uka file divorce na mahakama itatoa divorce. Kingine ni kutelekezwa. Kama mwenza mume amemtelekeza mke kwa muda mrefu bila matunzo, bila chochote, pia anaweza ku file for divorce. Lakini pia sheria imetoa mwongozo wa jinsi gani mtu anaweza akapitia njia za kupitia kabla ya kwenda mahakamani. Kuna bodi ya usuluhishi ya masuala ya ndoa. Kwa hiyo kama unahisi umefanyiwa vitendo vya kikatili au mwenzi wako amekuwa sio mwaminifu kwenye ndoa, kwa hiyo unaweza ukaenda unapitia kwanza bodi ya usuluhishi kwenye masuala ya usuluhishi ya ndoa. Mkienda huko mkishindwana, sasa ndo mnaenda mahakamani. Kwa mahakama itaamua kwamba hii ndoa haiwezekaniki tena. Kwa hiyo ikishaamua kwamba hii ndoa haiwezekaniki tena, ndiyo talaka inatoka. Sasa kuna watu ambao wanaishi bila ndoa yoyote, yani kama ndoa ya Kikristo au Kiislamu au ndoa ya kiserikali. Kwa watu kama hao ambao wameishi na wana watoto, unaweza, sheria pia inakuruhusu uende mahakamani, lakini wewe ukienda mahakamani hauombi talaka. Wewe unaomba matunzo na mgawanyo wa mali. Kwa hiyo yale mambo tena ya kuondoka na watoto na kuacha haki zako zote hayapo tena. Kuna sheria inampa haki kila mtu ya kuwa huru kuishi vile ambavyo anataka. Kwa hiyo yale mambo ya kuvumilia, hata kama unafanyiwa vitendo vya kikatili, hata kama unaona watoto wako wanakaa kwenye mazingira mabaya, yameisha. Kwa hiyo kuna misingi na sababu na njia ambazo sheria Toa za mtu kuzifata ili apate talaka na waweze kutengana na kuishi kila mtu kwa amani. Kwa sababu na kwa vitendo hivi ambavyo sasa hivi vinatokea, ni vizuri kwamba watu wapate elimu hii ya kwamba sheria inaruhusu watu kuachana kwa amani na bila ugomvi. Mwisho wa siku watu wagawanye mali zao, kila mtu apate haki yao. Kwenye sheria inazungumzia jinsi ya mgawanyo wa mali baada ya talaka kutolewa, jinsi ya mgawanyo wa mali unavyofanyika. Kitu cha kwanza cha kuangalia, wanaangalia jinsi ya jamii iliyotokea au watu. Kwa mfano, kwa dini ya Kiislamu kuna inaonyesha ni jinsi gani haki ya mke na haki ya mume pale ikionekana kama wameshindwana. Lakini pia sheria inaangalia watoto watakaa na nani na watoto wana mahitaji gani. Kwa hiyo wataconsider au watoto watakaa na nani, watakuwa na mahitaji gani. Kwa hiyo wazazi wale ambao wanatengana au wanaachana watajua jinsi gani ya kufanya matunzo kwa wale watoto. Kitu kingine wanaangalia mchango wa kila mwanandoa. Kwa wao wataangalia wewe umenunua nini, huyu kanunua nini, au huyu amechangia mchango gani. Kuna watu wengine wanasema mimi nilikuwa mama wa nyumbani tu, nitapata haki yangu kweli? Hapana. Sheria inaangalia wewe tu kuwa mama wa nyumbani pia umefanya kitu kwenye ndoa. Kwa sheria itaangalia mchango wako, kwa sababu kama kuna nyumba inajengwa, wewe unapika, mtu anapata nguvu, anaenda kutafuta hela, anarudi, ananunua kiwanja, bila wewe kupika asingepata hizo nguvu. Kwa hiyo sheria pia inaangalia haki yako. So hata kama wewe hujachangia hata shilingi 10, pia una haki yako kwenye zile mali. Lakini sheria pia inasema kwamba kuna mali zile ambazo mtu amezipata kabla ya ndoa. Kama mimi nina gari langu nimenunua kabla sijaolewa, lakini nilivyoolewa nimeishi na mwenza wangu, lakini amenisaidia matunzo ya ile gari, labda ananifanyia service, labda kuna kitu kimeharibika, AC imeharibika, amerekebisha, basi ile inakuwa matrimonial property, ile inakuwa ni mali ya kwenye ndoa. Kwa hiyo katika mgawanyo wa ndoa, kipindi mnavyoachana, sheria inazingatia hayo pia. Mimi naomba nitoe rai tu kwa wale vijana ambao wanataka kufunga ndoa, ni kwamba ni bora mtu uwe na uhakika naye kwamba huyu mtu sio mtu tu unaamua tu kufunga naye ndoa kwa sababu ya mapenzi tu ile ya boyfriend na girlfriend, lakini unasema huyu mtu atakuwa ni, unafikiria atakuwa baba, huyu mtu atakuwa mume, ni kweli ni mume au ni boyfriend? Kwa hiyo hii pia itapunguza sana haya matendo ya kikatili. Pia kama mtu hayuko tayari kufunga ndoa, sio lazima kufunga ndoa. Unaona kabisa huyu mwenzi wako sio mwaminifu, usilazimishe kufunga ndoa kama unaona kabisa huyu mwenzi wako sio mwaminifu. Kitu kingine ambacho ninawahasa wananchi, especially watu ambao walikuwa kwenye ndoa, ni kwamba usivumilie vitu vya kikatili ukapata matatizo makubwa kwa sababu tu ya ndoa. Hayo maisha ya kivumilivu, ukatili ni maisha ya kizamani. Ndio maana sheria ya Tanzania imeliona hili na ikaweka kabisa sababu ya ukatili ni sababu mojawapo ya mtu kupata talaka mahakamani. Kwa hiyo kama wewe unafanyiwa vitendo vya kikatili, unafanyiwa mume wako sio mwaminifu au mke wako sio mwaminifu, mzinifu, kuna watoto kila siku unaletewa watoto wa nje, usikae na kusononeka baadaye ukapata matatizo zaidi. Ni bora kuachana kwa amani kuliko kuachana kwa kikatili, kwa sababu unaweza ukaondoka wewe au mkaondoka wote.
Alafu mkaacha watoto wenu wanapata shida. Ni vizuri kufata misingi ya sheria na misingi ya dini, kuangalia ni jinsi gani utakavyoweza kuondoka kwenye ukatili huo.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.